Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Jovin Machele. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura amewataka watendaji wa dawati la jinsia na watoto kuendelea kutanua wigo wa mashirikiano na wadau mbalimbali katika kukomesha na kudhibiti wimbi la ukatili na unyanyasaji wa kijinsia vinavyojitokeza kwenye jamii. IGP Wambura ameyasema hayo wakati akifungua kikao cha watendaji wa dawati la jinsia na watoto kutoka Tanzania bara na Zanzibar kilichofanyika jijini Dodoma, ambapo pia amewataka watendaji hao kuhakikisha wanaendelea kutoa elimu ya kukabiliana na ukatili wa kijinsia kwa makundi yote kwenye jamii.
Kuelekea mwaka wa 2024, naelekeza Kamisheni ya Polisi Jamii kutekeleza mambo yafuatayo. Kama nilivyoelekeza mwaka jana, sasa kuelekea mwaka wa 24 naomba nielekeze mambo yafuatayo. Kwanza ni kuongeza jitihada za kutanua wigo wa mashirikiano na wadau wengine wa ndani na nje ya Jeshi la Polisi ili kutanzua changamoto za kiuhalifu zinazowakabili wananchi katika maeneo mbalimbali. Ni kuendelea kutoa elimu ya kukabiliana na ukatili wa kijinsia kupitia mitandao, online sexual abuse, kwani ukatili huu pia huwapata zaidi vijana wanaotumia vyombo vya habari vinavyohusisha mawasiliano ya kimtandao. Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu ya kukabiliana na ukatili wa kijinsia kupitia mitandao. Tatu, kukamilisha utaratibu wa mradi wa dawati la kielektroniki 24/7 EGBV Help Desk kwa lengo la kurahisisha huduma ili kuwafikia wahanga wa ukatili wa kijinsia kote nchini kupitia huduma ya mtandao. Ni kuandaa andiko la ujenzi wa kituo maalum cha mfano cha dawati la jinsia na watoto, yani One Stop Center, kitakachotoa huduma zote muhimu ikiwemo matibabu, uchunguzi wa kisayansi, mahojiano, upelelezi na ushauri nasihi. Namba tano, kushirikiana na wadau mbalimbali kuandaa mtaala wa kufundishia masomo ya namna ya kuzuia na kushughulikia makosa ya ukatili na unyanyasaji na pia kuhuisha miongozo ya uendeshaji wenye viwango vya dawati la jinsia na watoto nchini.
Namna bora ya kupeleleza matukio yote ya ukatili wa kijinsia, namna ya kushirikiana na wadau mbalimbali wa nje na wa ndani katika kuimarisha madawati ya jinsia na watoto, itifaki na ustaarabu kwa askari, umuhimu wa kushirikiana taasisi zingine katika kupambana na uhalifu kwa ujumla. Vile vile wameweza kujifunza matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Mafunzo kama haya mwaka 2022 yalifanyika jijini Tanga, na katika hotuba yako ya ufungaji wa mafunzo hayo ulitoa maelekezo matano ambayo yalikuwa ndio dira ya kuweza kuyafanyia kazi. Kwanza, ulielekeza maafisa wote wa dawati ni vyema kujifanyia tathmini ya utendaji kazi ili kubaini kama huduma wanayotoa inaleta matokeo chanya kwenye dawati na jamii inayowazunguka.
Mimi ni Fadhili Komba, hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.